Unakosekana.
Hauwezi unless uage kwa protocol.
Lazima upatikane.
Mama Keki, habari yako? Salama, habari ya kwako? Nzuri kabisa. Hapa na maswali kadhaa, maana nachanganyikiwa sana nikisikia kuhusiana na habari za keki, especially kwenye masuala ya hizi price. Unajua bei za keki zinatuchanganya sisi wanunuaji. Unakuta labda keki ya chocolate hii unaambiwa bei yake ni hii, keki ya chocolate hii unaambiwa bei yake ni hii. Sasa mimi nashindwa kuelewa hapo kuna kitu gani ambacho kinasababisha labda price zinatofautiana kati ya keki fulani na keki zote za chocolate.
Bei katika keki za chocolate au katika keki yoyote ina vitu mbalimbali vinaangalia. Kwanza ni ingredient, zile bidhaa ambazo zinatumika kutengeneza keki. Mwingine anaweza akatumia bidhaa labda ya bei nafuu, mwingine ya bei ya juu kidogo, kwa sababu bei zinapotofautiana za bidhaa pia na taste inabadilika. Mfano, mtu anaweza akatumia butter, real butter, unaelewa, inapatikana katika mazao ya maziwa, keki yake inakuwa tamu na ni nzuri zaidi. Lakini pia kuna mwingine anatumia Blue Band, zote zinawekwa katika mfumo wa bata, lakini kwa zake zinatofautiana. Mwingine anatumia mafuta ya maji. So kwa hiyo kama mtu anatumia mafuta ya maji, bei yake haiwezi kulingana na mtu anayetumia real butter.
Ah, okay.
Ehe, kama mtu anatumia Blue Band ya Prestige, bei yake haitakuwa kama bei ya mtu anayetumia real butter. Lakini pia vifaa vinavyotumika ndani, wengine wanatumia rangi ya brown alafu anaweka flavor ya chocolate. Katika mtu ambaye hajui keki ya chocolate akiangalia atasema ni keki ya chocolate, bei yake huyo mtu ina itakuwa chini. Lakini kwa mtu anayetumia real chocolate akamix labda na cocoa cream, bei zitakuwa tofauti, kwa sababu yeye ana vitu vya ziada vimeongezeka, na katika ulaji
Ndio.
atapata taste tofauti. Anayetumia flavor na rangi na anayetumia real chocolate, ladha tofauti zitapatikana, hasa katika kipengele cha ulaji. Kwa hiyo bei zake zitakuwa tofauti.
Je, hizi Okay. Je, hizi keki za chocolate maybe zina majina yake kutokana na utofauti wake au zinakuwa tu general chocolate cake?
Chocolate cake tunaweza kusema, tunaweza tukaziita kama kwa general ni chocolate, kwa sababu wateja wengi wameshajua tu keki kisha kuwa rangi ya brown ni chocolate, lakini katika upishi kuna utofauti mkubwa sana.
Ni chocolate, ndio.
Kuna chocolate zinazotumia maji ya moto, kuna chocolate ambazo hazitumii maji ya moto. Kwa hiyo unaona ya, kuna chocolate cake ambayo lazima utumie maji ya moto, kuna chocolate cake ambayo hutumii maji ya moto kabisa.
Oh, ila nilikuwa sijui.
Kuna chocolate cake ambayo unatumia mafuta ya maji, nyingine hutumii mafuta ya maji. Kwa hiyo japo kwa mtu ambaye asiyejua, yeye ataangalia tu imekuwa brown ndani na rangi ya chocolate anaita chocolate cake, lakini ina tofauti kubwa kulingana na aina ya recipe mteja na mpishi anayotumia.
Na hii changamoto katika jamii kuhusiana na red velvet, unaweza ukatuambia kitu? Maana yani mtu anakuta keki nyekundu tu lakini bei kubwa.
Ninatamani kama tungeweza wapishi tukatoa elimu kwa wateja wetu. Biashara, mfanyabiashara ndio anayeamua ubora upi anaamua kusimamia katika soko. Mtu mwingine anakoroga vanilla keki alafu anatia rangi nyekundu, ikishabadilika rangi nyekundu anaita red velvet. Kwa hiyo mlaji wa mwisho, kwa sababu hana elimu ya red velvet, anaamini kwamba ni red velvet, lakini red velvet ina vipengele vyake. Hiyo ndio red velvet inakuwa ni tamu kwa sababu zina prosesi zake, lakini sio unachukua mkorogo wa velvet unatia mkorogo wa vanilla unatia rangi, hiyo sio red velvet. Red velvet ina procedure zake.
Kuna watu ndio wanajaribu kulichakachua soko.
Ndio, kwa hiyo tuseme wapishi wa keki ambao sio waaminifu, maana kuna mpishi mwingine anaona kwa nini nikataa hela, wewe umekuja na shilingi 20,000, kwa nini nikataa hela?
Yes,
Kule nimeambiwa 50,000. Mteja naye kule nimeambiwa 50,000, kule 20,000, ngoja niende kule kwa bei ndogo, pasipo kujua hakuna bei ndogo yenye ubora.
bei ndogo, ndio
Hapana, kutaka kitu cha kuliwa kizuri na kitamu lazima kitakuwa kina gharama.
kabisa, ni kweli.
Kwa hiyo ni wito kwa wapishi wa keki tujaribu kuelewesha wateja na kutoa elimu. Keki kila siku tunatakiwa kutoa elimu kwa walaji wetu ambao ni wateja wetu. Ndio.
Okay. Na je, wewe